E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni Queen Darleen pamoja na mume wake Isiaka Mtoro, na wao pia waliweza kufika kwa ajili ya kumsalimia Zuchu na kumpa pongezi pale hospitali, Zuchu akiwa na Diamond Platnumz. Queen Darleen pamoja na Isiaka Mtoro, watu wengi walikuwa wanaulizana kuwa Isiaka no, Queen Darleen jamani yuko wapi? Queen Darleen jamani yuko wapi? Huyo hapo amefika hospitali kwa ajili ya kumuona Zuchu na mtoto. Hapa bwana, pongezi kama zote, kila mmoja bwana amefunguka lake, watu wana comment mambo mbalimbali na nini safi katika kumpongeza Zuchu na Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba si mnaona wenye hisia za kweli jamani. Anasema kuwa Mwambino hii content ikawa nayo serious. Aya bwana, eti Mwambino hii kwamba hii content ikawa nayo serious kweli kweli. Kwamba jamaa bwana hakuna kupumzika, ni mwanzo mwisho. Huyu anasema kuwa tunaoingia shift ya usiku tujuana hapa. Huyu anasema kwamba niseme tu Mama Khadija Kopa, wewe ni zaidi ya mama, wewe ni mama mwenye maadili sana, Mungu akuweke. Anasema unajua nini maana ya mkwe, umeweza kuwapa nafasi watoto japokuwa upo lakini umewaacha wacheze nafasi yao vizuri. Baba mtu hongera sana. Imekuwa kupokea wageni jamani. Anasema angekuwa mama mwingine angejifanya yupo karibu na mwanaye sababu ni uzao wa kwanza. Umejua kumpa mkwe heshima yake, wewe kama mama yangu. Anasema nimependa sana. Huyu anasema true, anasema she the best. Kwa sababu kwamba kabisa, ila mtoto wake mara nyingi humwangusha. Ni wale watoto walio sikia wale kwamba ni wale watoto tusiosikia anasema wale mambo yasingekuwa yamefika mbali. Ana maana gani huyo? Anasema kama hawataleta mitandaoni, kiukweli mama yake anaonekana anajitahidi sana kuongea na binti yake, ila binti ndo hivyo makasiriko, kwamba ana masikio ya chini hasikiagi. Hawa nimeshinda kuelewa. Huyu anasema kwamba mwana kakua, nimechoka jamani masikio yangu, naombeni mbadilishe wimbo. Huyu anasema afadhali nimepika kabisa cha moja kwa moja. Huyu anasema series yetu inaendelea tuipoishia. Kwa sababu kwamba na mimi nimewahi jamani, namba ngapi? Huyu akaja akasema kwamba ni boost simu yangu kwanza, naona shift inaanza kuchanganya. Huyu akaja akasema baba mtoto anakenua tu muda wote. Huyu anasema mwana kakua aisee kakua baba. Huyu anasema night shift ndo inaanza. Anasema pumzisheni hii kakua, alafu sauti mpunguze jamani, hatusikii sisi maanti wa online. Huyu anasema Khadija Kopa hongera sana mama. Anasema I have seen wa mama wakubwa, yani wa umri mkubwa, they really love Zuchu. Anasema kwamba it shows unamlea vizuri aisee. Hii ndio ombi langu kila siku kwa mwanangu. Mungu amjalie mtoto wangu kwamba Mungu amjalie mtoto wangu akupendeze wewe na wanadamu. Anasema hongera sana aisee. Ukiona hivi kwa binti basi ujue huyo mtoto wa kitu, huyo mtoto wa kike ana kitu. Ukiona kila mmoja anampenda basi ujue huyo mtoto wa kike ana kitu. Alisema Madangote kweli una roho ngumu sana aisee. Yaani mpaka muda huu haujaenda kumuona mtoto wa Diamond na Zuchu. Huyu anasema Zuchu huyu anasema kwamba shida yako admini, hutupi ratiba kikamilifu. Muda wa Dazu kupumzika ni saa ngapi? Na kula ni saa ngapi? Na kurudi kwenye matukio ni saa ngapi? Ili tu tusipishane. Huyu hapa anasema, so huyu hapa anasema mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husida na kuwapa baraka tele tele tele. Karibu sana duniani baby girl. Huyu akaja akasema kuwa mashallah mashallah, hongera sana kwenu nyote, hongera sana ise, hongereni sana ise, hongereni mno. Anasema mashallah mashallah, hongereni sana, Mwenyezi Mungu awalinde, awalindie mwanenu mashallah. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana ise, hongereni sana, hongereni sana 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 sana. Huyu anasema kwamba wakwe hongereni sana. Tayari huyu ameshaweka oda tayari eti wakwe. Sasa kwamba mashallah, hongereni sana Shem. Anasema Allah awakuzie mrembo wenu katika afya iliyo njema.
Anasema kwamba Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Okay, so huyu hapa anauliza. Baba Levo amesema hilo jina ni surprise, jina ni surprise. Hongera sana la Masimba, may Allah mlinde mtoto wenu with bad things. Huyu anasema kwamba alhamdulillah, anasema kwamba hongereni sana ise. Hongereni sana, kaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema Mungu kwamba Mungu mlinde awalindie mtoto wenu. Hongereni sana, hongereni mno. Anasema Zuchu hongera sana. Huyu anasema kwamba mke halali ana raha yake bwana. Huyu akaja akasema hongera sana la Masimba, may Allah alinde mtoto wenu. Anasema kwamba hongereni sana, hongera sana big boss. Akaweka emoji ya makopa. Hongera sana familia, anasema God was good. Ila Platnumz, huyu akaja akasema da, hongereni sana ise Zuchu, hongera sana hongera sana kwa kutuongezea idadi ya watu duniani. Huyu anasema kwamba hongera sana new baby in town, alhamdulillah, Allah awatunzie. Huyu akaja akasema hongereni sana ise. Brother Platnumz, hongera sana kwa kuongeza familia. Weka namba ya simu bwana, na sisi tuweke hata kabukubuku. So unajua tena anasema kwamba hiki kidogo chetu kinaweza kuongeza kitu. Kaka, nilichogundua mwanamke wako anapendwa sana na jamii. Sifa ya kwanza mwanamke sio uzuri, bali ni kupendwa na jamii. Huyu anasema kwamba safi sana. Anasema kwamba hongereni sana ise. Mimi naomba 300,000 tu nifanye biashara tafadhali. Yaani huyo tayari kashaanza na kuona fursa ya kuomba pesa za mtoto jamani kweli. Pesa za mtoto jamani kweli. Mtu ameshaziombea fursa. Haya. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kweli taifa lina furaha sana. Huyu anasema kwamba Zuchu niimbie who is Amanda. Huyu anasema kwamba Zuchu. Kwa hiyo anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema hongera sana, hongera sana Diamond na Zuchu. Hongera sana my brother. Sasa tunasubiria tuone Harmonize naye akifika hapo. Huyu anasema anasemaje? Hongera sana, God is good. Nasikia raha vipi? Mungu amtunze. Hongera sana the Platnumz family. Hongera sana ise, hongereni mno. Huyu anasema kwamba wow, God is good. Huyu anasema congratulations my sister. Huyu anasema kuwa congratulations. Anasema du, ni heri mwanaume anaicheat alafu ana upendo wa kweli kwa mke wake. Mungu awajalie mjenge familia yenye amani na upendo. Kucheat kwa mwanaume ni kawaida, but heshima na upendo kwa mke wako vibaki pale pale. Huyu akaja akasema huyo mtoto kibonge abujubujubujubuju. Zuchu ulikuwa unakula nini? Huyu akaja akasema wow, our baby girl is here. Allah afanyie wepesi na baraka kwake.